Mchakato wa seneta wa Isiolo Fatuma Dulo kubanduliwa kama kiranja wa wachache katika bunge la seneti ulianza punde tu alipotangaza msimamo wake wa kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, japo alichaguliwa kupitia chama cha Jubilee kilichoko Azimio.
The whip is Honorable Ledama Ole Kina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. That is our lineup in the Senate.
Vuta ni kuvuta imeshuhudiwa kwa wiki chache kufuatia kucheleweshwa kwa tangazo la mabadiliko kutoka kwa Spika Amason Kingi, ila sasa ametoa uamuzi wake.
Senator Fatuma Adan Dulo, CBS MP, has been validly removed as the Senate Minority Whip. 2, Senator Ledama Olekina MP has been validly elected as the Senate Minority Whip.
Kiongozi wa wachache Stewart Madzayo aliongoza shinikizo, alikuwa amemkashifu Spika Kingi kwa madai ya kushusha hadhi ya wadhifa wake.
It is so simple. When you get a communication, you don't even have to write a ruling. You just read the communication. I have received communication from the minority leader which states that he has changed the leadership from so and so to so and so, so and so to so and so. We have done it before. But if we are going to promote openness, then it must start with us in the Senate, in this Parliament of Kenya.
Hayo yakijiri, Wakenya hivi karibuni watahusishwa katika shughuli za bunge.
But now we are creating a caucus where they can participate through parliamentary democracy and parliamentary accountability and openness as per Article 10 of the Constitution.
Look at what even our own commission is doing. Are we spending resources the right way? Are we able to tell Kenyans what we have done?
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.